Unajua Patrick Aussems ameondolewa kwenye klabu ya Simba. Lakini ukiangalia Patrick Aussems mechi tatu zimesababisha kuondoka. Mechi ya UD Songo, mechi ya Mwadui na mechi ya Prisons. Sasa ukiangalia coaching performance ya Simba ilikuwa haiko vizuri. Tactical development, maendeleo ya kiufundi ili drop sana. Coaching ya tactics na technique ilikuwa na matatizo. Coaching attacking ilikuwa na matatizo. Tactical coaching, kucoach kiufundi ilikuwa na matatizo. Technical na physical match performance pia ilikuwa na matatizo sana. Game performance ilikuwa iko chini, tactical performance ilikuwa iko chini, level of performance pia ilikuwa iko chini, na defenders read the play ilikuwa na matatizo. Tactical instruction ambayo ni ya attacking instruction na defensive instruction ilikuwa haiko vizuri. Na ukiangalia technical na tactical knowledge ilikuwa haiko vizuri. Team play ilikuwa haiko vizuri, ndio maana level of performance ilikuwa iko chini. Running performance, speed performance, dribbling performance, defensive movement, individual performance. So ukiangalia technical error, dribbling error na tactical error ambayo ni tactical problem ilikuwa kubwa sana kwa hizi mechi tatu, na player performance ilikuwa iko vizuri. Patience in possession, tunaona Simba kwenye tactical distribution au speed of distribution ya passing game wanakuwa wako vizuri sana, lakini kwenye patience in possession walikuwa na matatizo mechi hizi tatu, na developing pattern of play kulikuwa na matatizo sana. Individual tactical understanding, wachezaji mmoja mmoja kuelewa kiufundi kulikuwa na matatizo pia. Tactical preparation ilikuwa na matatizo. Game day tactical plan ilikuwa na matatizo. Tactical decision of a coach, mechi hizi tatu kulikuwa na matatizo sana. Technical quality, tactical understanding, wachezaji kuelewa kiufundi ilikuwa na matatizo, ndio maana tactical level ilikuwa iko chini na level of performance ilikuwa iko chini, kwa sababu tactical understanding ilikuwa na matatizo. Na ukishakuwa na tactical understanding ya matatizo, kwa maana ndio haya nilikwambia, technical error, dribbling error na tactical error inakuwa haiko vizuri. Na kuna kitu tunasema taking tactical play, timu ilikuwa haishambulii kiufundi, na kuna kitu tunasema defensive tactical play, timu ilikuwa haikabi kiufundi, unaona. So kulikuwa na matatizo hayo, so walijaribu kuongea wenyewe kwa wenyewe, tunasema tactical team talk, lakini bado Simba walikuwa na matatizo kwenye hizi mechi tatu. Lakini nafikiri wamemfukuza kwa sababu hizi mechi tatu, kwa sababu Simba walikuwa wanataka wafanye vizuri kwenye klabu bingwa na UD Songo, ndo nafikiri ile pia mchezo ule ndo umesababisha kwa asilimia kubwa Patrick Aussems kuondoka, unaona ya, lakini kama nilivyokuambia ni mwalimu mzuri amewapa mafanikio makubwa Simba, so wamkumbuke kwenye historia ya Simba. Lakini hizi mechi tatu kwenye coaching performance, tactical development, coaching attacking, tactical coaching imesababisha game performance na tactical performance na level of performance na tactical level kulikuwa na matatizo, ndio imesababisha Aussems kuondolewa.